Mtazamaji wa Mwananchi Digital, katika dondoo zetu muhimu kutokana na mzozo wa kivita kati ya Urusi na Ukraine, tuliangazia namna ambavyo Rais wa Urusi Vladimir Putin anavyopanga kuitembelea Mongolia wakati kukiwa na shinikizo kubwa kutoka kwa mataifa magharibi kwamba Putin akamatwe. Lakini taarifa njema kutoka Ikulu ya Urusi nasema nchi hiyo haina hofu ya kiongozi huyo kukamatwa, na ziara ya Putin ambayo imepangwa kuanza mwanzoni mwa Septemba itaendelea kama ilivyopangwa. Wakati hayo yakiendelea, inaonekana kwamba mashambulizi yaliyofanywa na jeshi la Urusi kwa juma lililomalizika kwa kuishambulia Ukraine yamemchanganya vilivyo Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, maana tayari ameanza kuwafuta kazi watu wake muhimu, akianza na mkuu wa kikosi cha anga cha nchi hiyo. Taarifa zaidi kutoka Kiev zinaeleza kuwa Rais Volodymyr Zelensky amemfuta kazi kamanda wa kikosi cha anga cha Ukraine, huku kukiwa na mjadala kuhusu kuanguka kwa ndege mpya ya kivita ya F-16 yenye thamani kubwa nchini humo. Rais Zelensky hakutaja sababu ya kumfuta kazi Luteni Jenerali Oleschuk, lakini alisema ana jukumu la kuwatunza wapiganaji wote. Ndege hiyo aina ya F-16 iliyotengenezwa na Marekani ni mojawapo ya ndege kadhaa zilizotolewa mapema mwezi huu na washirika wa magharibi wa Ukraine. Ilianguka Jumatatu na kumuua rubani mkuu. Ingawa ilitokea wakati wa msururu wa makombora ya Urusi, Ukraine inasema chanzo cha ajali hiyo haikuwa matukio ya moja kwa moja ya shambulio la adui, na Luteni Jenerali Oleschuk alijipata matatani baada ya wanasiasa kuhusu nani alaumiwe na hasara hiyo. Ndege hizo za F-16 zilitolewa na mataifa ya magharibi, hususan Marekani, kwa lengo la kuisaidia Ukraine kuzidisha mashambulizi kwenye maeneo ya kimkakati muhimu ya Urusi. Hata hivyo, idara ya ulinzi ya Urusi ilisema kwamba ndege hizo hazitabadili chochote na mashambulizi yataendelea kama kawaida. Ukraine ilienda mbali zaidi kwa kuwapeleka wanajeshi wake kusomea namna ya kuendesha ndege hizo, lakini ndege ya kwanza tu imedunguliwa na kumua rubani aliyetegemewa na Ukraine. Kwa dondoo hizi na nyingine nyingi, endelea kuifuatilia Mwananchi Digital. Mimi ni Johnson James.